Tabora, karibu Toronto.
Kwa majina naitwa Joyce Deus Ntiruka. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kutuvusha mwaka 2024 mpaka mwaka 2025.
Wakati ule wa kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo kuliambatana na zawadi za aina tatu: dhahabu, uvumba na manemane. Zawadi za thamani sana kuonyesha kwamba mtoto Yesu amezaliwa. Na ndivyo maana tunakaza sana watu watoe shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto Yesu aliyezaliwa. Na tunashukuru Mungu sana, makanisa mengi huwa tunaweka malengo, na tunashukuru Mungu sana, wengine huwa wanavuka na malengo yale waliojiwekea. Niwaombe sana mwaka huu kwa malengo ambayo tutayaweka kwa ajili ya kanisa na dayosisi nzima, tujitahidi sana tumuombe Mungu atusaidie tuyavuke kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Pia tunapenda kusema asante kwa sababu kuna wengine wenzetu ambao walitamani kuingia mwaka 2025 japokuwa wameshindwa. Wengine wamelala mauti, wengine wapo mahospitalini na wengine wanapata changamoto mbalimbali.
Furaha itande katika kanisa la Mungu na dayosisi nzima ya Tabora, lakini furaha hiyo hiyo itande katika nchi yetu ya Tanzania na duniani kote, itande mahali pote. Ni imani katika Yesu Kristo peke yake, ambaye huyu Yesu Kristo yeye alishinda dhambi, alishinda kifo, alishinda mauti. Imani ya kuendelea kudumu kutegemea. Mwaka huu tumwombe Mungu sana tusaidie tudumu katika imani hiyo ya kuendelea kumtegemea Mungu, kutegemea ahadi na nguvu za Mungu mwenyewe siku zote za maisha yetu.
Wazo kuu la leo ni kupewa jina kwa Yesu. Inatubidi tufanye huu mwaka uwe mwaka wa mabadiliko kwetu. Yawezekana mwaka uliopita tulifanya mambo ambayo hayakumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwaka huu tunaweza kufanya mabadiliko, kufanya mambo yale ambayo yatampendeza Mwenyezi Mungu. Pia kulingana na hayo, tutapenda kudumisha amani katika nchi yetu. Kuna nchi za watu wengine wanapitia vita na changamoto mbalimbali, lakini sisi Tanzania tunapenda kuomba kwa Mwenyezi Mungu amani ambayo tunayo katika mwaka huu iendelee kuwepo mpaka muda wa uchaguzi, kwa sababu katika mwaka huu tunaenda kufanya uchaguzi wa rais pia na wabunge na viongozi mbalimbali katika nchi yetu.
Pasipo na amani hakuna upendo. Amani ni ya msingi sana. Palipo na amani ndipo na maendeleo yanatokea. Tuendelee kutunza amani. Amani kwa lugha ya kibiblia tunasema ni shalom. Amani maana yake ni ukamilifu. Amani ni kuwa salama. Amani ni kuwa mzima. Amani ni kuwa na hali njema. Hivyo amani ni hali ya kujisikia kuwa mzima au kuwa na afya nzuri, hali ya ustawi, hali ya kuridhika, hali ya kuwa na usalama na uhusiano mzuri baina yetu, lakini pia baina yetu na Mungu wetu wa mbinguni.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kudumisha amani katika nchi yetu, tuweze kuishi katika upendo na amani. Nawatakia heri ya mwaka mpya na maisha marefu na amani kwenu.
Nirudie tena kuwatakia baraka za Mungu kwa mwaka huu wa 2025 na siku zote. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda hapa kanisa kuu na dayosisi nzima ya Tabora, aendelee kuwafanikisha katika yote mtakayowapanga kama malengo ya mwaka huu wa 2025 yakapate kufanikiwa kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.